SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.
Yes, mambo vipi? Bila shaka umzima buheri wa afya. Hii ni SWAI G TV na mimi ni Abdi Mpehe. Tumekuahidi kuletea mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika katika ardhi ya Tanzania, na leo tuko na mmoja kati ya waandaaji wa Goba Hill Marathon. Tutapiga naye story kadha wa kadha akitueleza ni nini kuhusiana na Goba Hill Marathon. Tupo na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya GRR Goba Road Runner, anaitwa Mr. Fritz Msanjo. Tutazungumza naye kuhusiana na Goba Hill Marathon. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya GRR. Karibu sana.
Asante sana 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 SWAI G na TV.
Yes.
Yeah.
Kwa upana wake tueleze kuhusiana na GRR Goba Road Runner ni nini hasa?
GRR ni klabu kubwa sana ya wakimbiaji ambayo ina miaka miwili toka imeanzishwa na ni waandaaji wa mbio za marathon za 2020 na 2021. Kwa sasa hivi tunaandaa kwa mara ya pili hizi mbio za marathon, na kwa mwaka huu tunashirikiana na shirika la bima la taifa NIC, na hii mbio kwa sasa hivi itajulikana kama NIC Goba Hill Marathon.
Okay, tumeona mwaka huu kauli mbiu inasema ukishiriki katika mbio hizi utakuwa umesaidia katika sehemu ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa nini hasa tumelenga katika upande huo?
Sasa hivi tumeamua kama ilivyokuwa mwaka jana kwamba sehemu ya mapato yetu ya Goba Hill Marathon tuelekeze katika huduma za jamii. Mwaka jana tulifanya hivyo katika kituo cha afya cha Goba na tuliweza kuweka sola, umeme wa sola, tukaweza kukarabati lile jengo la pale Goba na kutoa vifaa tiba vya kutibiwa wagonjwa. Kwa mwaka huu vile vile tumejikita katika kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa hiyo baadhi ya yale mapato yetu sisi, kwa sababu sisi tunafanya kazi za huduma za jamii, yataelekezwa huko katika kutoa hiyo huduma.
Okay, nini wito wako sasa kwa washiriki mbalimbali wa kazi wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu na Goba kuelekea ushiriki wao katika Goba Hill Marathon ambayo umesema itafanyika tarehe 30 ya Januari mwaka huu?
Mimi maombi yangu na kauli yangu kwa washiriki wa GRR. GRR sasa hivi ndio club ya pili kwa ukubwa ukiacha na Kili Marathon. Na mwaka jana walishiriki washiriki zaidi ya 2000. Kwa mwaka huu tunatazamiwa kuwa na washiriki zaidi ya 3000 ambao watakimbia na kutembea na kujisajili. Sasa hivi tunafikia mwisho, tutakwenda kwenye sold out ya kuuza tiketi zetu karibuni. Kwa hiyo mimi niombe sana washiriki na watu mbalimbali waweze kununua tiketi kwa wingi, na unaponunua tiketi tayari umeokoa maisha ya mama na mtoto katika kutoa huduma ya afya. Na kikawaida michango yetu sisi katika huduma ya afya ni yale mapato ambayo yanabaki sasa tunaelekeza katika kutoa hiyo huduma za afya.
Okay, na utaratibu wa kujisajili mpaka sasa upoje? Mtu akitaka kushiriki anafanyaje?
Tuna vituo kadhaa vya kujisajili, viko Mlimani City, viko Kibo Complex. Tunatumia online mitandao ya simu kusajili, na gharama za kusajili ni shilingi 30,000. Lakini vile vile ifahamike kwamba pamoja na kwamba tuna mfadhili wetu ambayo ni shirika la bima la taifa na washirika wengine ambao vile vile wanadhamini kwa sehemu yao, lakini gharama za kuandaa mbio ni kubwa, kwa sababu kwa mfano kwa mtu wa kilomita 42 yule mkimbiaji mmoja kumuondoa pale start point mpaka umrudishe finishing point amalize ile mbio sio chini ya 80,000, kwa sababu kuna vitu vingi sana barabarani. Tuna ambulance zaidi ya 3, tuna huduma za security, tuna vinywaji, soda, maji, matunda. Of course hii mbio ya GRR ni bata zaidi, ni mbio ya bata. Kwa hiyo watu unakimbia huku unakula bata. Kwa hiyo pamoja na kwamba utalipa 30,000, lakini utapata t-shirt, utapata midali na utapata ribbon ya mkononi.
ambavyo vyote hivyo tunaviagiza kutoka nje ya nchi, na gharama zake hivyo vitu vinazidi 35,000, lakini mshiriki analipa 30,000. Lakini kumwandaa ule mshiriki mpaka amalize ile mbio kuanzia kilomita 5, 21, 10 na 42, kila mmoja anakuwa na kosti zake kutokana na ule umbali ambao anakimbia. Kwa hiyo baadhi ya wadhamini wanatusaidia kufanikisha hivi vitu.
Swali moja la mwisho la uchokozi, unadhani kwa nini sana washiriki ama club members wa GRR wamekuwa wakifanya vizuri katika marathon nyingi ambazo wanashiriki? Unataka kuniambia ni kwamba kwa kuwa Goba tuna vilima vingi, kwa hiyo wakifanya mazoezi wanakuwa train vizuri sana, ama ni nini hasa?
Yeah, kweli kabisa. Goba tuna vilima vingi na vile vile tuna walimu wazuri sana, wanafanya training sana na wanazingatia sana mazoezi, ambao kwa wengi wanakwenda kukimbia taifa. Kuna baadhi ya misitu iko upande huko na mbio nyingi sana GRR wanashiriki. Kwa hiyo hivi vilima vya Goba ambavyo viko zaidi ya vitatu vile vile vinasaidia sana. Kwa hiyo utakuta kwamba performance ya watu wa Goba GRR inapanda sana kwa kasi, na tuna vijana wazuri sana ambao kwa sasa hivi wamekuwa training, wako vizuri sana, na tuna walimu ambao wako vizuri sana.
Nini matarajio ya GRR kuelekea ushiriki sasa wa mbio za kimataifa, tukianzia mbio yetu kuwa ya kimataifa zaidi, lakini pia washiriki wetu waweze kufanya vizuri katika anga za kimataifa ndani na nje ya nchi?
Sisi kwa sasa hivi tuna matarajio makubwa sana, na kwa mbio wa mwaka huu tuna washiriki wengi kutoka Uganda, Kenya na sehemu nyingine mpaka Ujerumani. Kuna baadhi nimeona wamesajili. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyoandaa vijana wetu, tunategemea baada ya miaka ijayo sasa tutaweza sasa kuwapeleka sasa kwenye mbio za nje ya nchi, kwa sababu kwa mfano kwa Tanzania ni klabu ambayo imeweza kutoa washiriki wa mbio wamekimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro zaidi ya kilomita 100 na kitu, karibu 200 Dar Morogoro. Kuna nyingine tena ilifanyika tena ya kilomita 100. Kwa hiyo ni klabu ambayo kwa Afrika au kwa Afrika Mashariki ni klabu ambayo iko kwenye rekodi kwamba imeweza kutoa washiriki wamekimbia zaidi ya masaa 12 kutoka Dar Morogoro. Kwa hiyo tunategemea kwamba ni klabu ambayo itatoa washiriki wazuri huko mbeleni ambao watatoa ushindani mkubwa kwa wakimbiaji wa Kenya na nchi nyingine hata Ethiopia. Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako, asante sana kwa SWAI TV.
Asante sana SWAI TV, nashukuru sana kwa kuja kwenu na mahojiano yenu, lakini vile vile ni jaribu sana vile vile kuwaomba washiriki, hata kama sio mshiriki, mchango wako unaweza kuamua ukanunua tiketi 10, 20, ukapeleka hata baadhi kwenye mashule, ukawapa wale wanafunzi ambao wanapenda kukimbia lakini hawana ule uwezo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umechangia kuokoa maisha ya mama na mtoto, na hapo hapo utakuwa umevumbua vipaji vya wakimbiaji kutoka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla.
Yes, huyo alikuwa ni kwa mara nyingine tena tumerudi, tuko pamoja. Tuna andaaji wa Goba Hills Marathon ambayo inatarajiwa kufanyika 30 Januari mwaka huu 2021, na watatujuza kuhusiana na namna ya kuweza kujisajili, lakini pia ushiriki wa mbio hizo. Mambo vipi kiongozi?
Salama tu.
Wewe unaitwa nani na unashiriki vipi katika Goba Road Marathon?
Mi naitwa Revocatus Kaendaguza. Mimi ni katibu mkuu wa klabu inaitwa Goba Roads Runners ambayo ndio waandaaji wa mbio hii. Mbio hii inaitwa NIC Insurance Goba Hills Marathon. Kwa nini? Ni kwa sababu mdhamini mkuu wa mbio hii anaitwa NIC. Kwa hiyo tumepartner naye na ndio maana tunaita NIC Insurance Goba Hills Marathon. Ni msimu wa pili ambapo tunafanya mbio hii. Mara ya kwanza tulifanya mwaka jana tarehe 2 Februari na ilikuwa ya mafanikio, na sasa tunakwenda katika msimu wa pili. Msimu huu kama ilivyokuwa mwaka jana, malengo ya mbio ni okoa maisha ya mama na mtoto.